Muda wa James na baunsa wake aka Mr. Mnyongaji kufia jela umefika. Je, ni yapi yanakuja kutokea mpaka Kiwarambe wafie jela? Tuanzie hapa. Mkuu wa kituo cha polisi na bosi Mr. Wheelchair ni marafiki sana, na mpaka muda huu hatumjui mkuu wa kituo hiki cha polisi ni nani, isipokuwa ni tetesi tu ambazo tunazo mpaka sasa. Tulipomsikia afande akizungumza na James alisema hivi, kama mkuu wake wa kazi ama wakuu wakija kukaza juu ya ushahidi ambao marehemu Mona Lisa aliweza kuufikisha mbele ya kituo cha polisi juu ya jambo ambalo halijulikani kuhusu James, basi afande hatakuwa na mamlaka ya kusaliti ofisi ama kuisaliti ofisi, na hatimaye atasimama bega kwa bega kwenye haki. Kwa kifupi, aliweza kuinawa mikono kesi ya nani? Ya James. Good. Sasa unajua ni yapi ambayo yanakuja kutokea kwenye next episode baada ya bosi Mr. Wheelchair kufika kituoni na kuweza kuonana na mkuu wa kituo ambaye ni rafiki yake? Well, bosi Mr. Wheelchair amesema hivi, suala la Kunambi haliwezi kushindikana kwa kuwa pesa zipo, lakini pia kama pesa si kitu, basi urafiki walionao unaweza yafanye mambo kuwa rahisi na mepesi sana. Hivyo baada ya bosi Mr. Wheelchair kufanya mazungumzo, kunaweza kukatokea mambo kadhaa. Jambo la kwanza, mkuu wa kituo anaweza kulivalia njuga suala hili na kumruhusu Kunambi apewe dhamana. Tayari kupewa dhamana kwa Kunambi kunaweza kuleta shida, maana inaonekana James ameshatoa mrungula na tayari ameshazuia Kunambi asipewe dhamana ili kunusuru maovu yake ambayo yapo gizani. Je, Kunambi akipewa dhamana nini kinamfuata? Kama afande atampa taarifa James kuwa Kunambi katolewa dhamana na yupo nje kwa uchunguzi zaidi, basi James anaweza mtuma muuaji akamuue Kunambi. Na vipi kuhusu Nell? Atakuwa salama kweli? Anyway, ufunguzi huo uwe ni prediction ya review ya kwanza, na prediction review ya pili ni kama ifuatavyo. Nelly amegoma kabisa kutoa ushirikiano kwa Kelvin ili kuweza kumsaidia Kunambi. Sasa kama Kunambi akapewa dhamana na akafanikiwa kusimulia yote yaliyomsibu, basi upelelezi unaweza chukua hatua zaidi na Nell anaweza ingiwa na huruma juu ya rafiki yake na hatimaye juu ya rafiki yake Kunambi, na hatimaye kutoa ushirikiano ili kupambana na kesi ya Kunambi. Swali jingine, ni mambo gani ambayo marehemu Mona Lisa aliweza kuyapeleka kituoni, na hayo ambayo aliweza kuyaeleza kule kituoni yanahusiana na nini? Na kama sio ishu ya James kuhusika na utekaji wa nyara kwa kumteka Kelvin na kumwamuru gaidi ampe kipigo mpaka afe. Hivyo kama tukafanikiwa kujua huo ushahidi wa marehemu au maelezo ya marehemu yalikuwa yanaelezea nini kuhusu James, tayari mwanya wa James na kukamatwa kisha kutupwa na mteketa utakuwa mwepesi. Prediction ya review ya tatu. Wakati Mr. Nyuki na Victoria wanafanya mazungumzo juu ya kesi ya Kunambi na hali ambayo wameiona kule kituoni, walisita kumshirikisha Jafari. Ila bashiri zangu zinasema hivi, Jafari sio mwoga kama Kelvin na Mr. Nyuki, hivyo kama akishirikishwa juu ya jambo hili ambalo limemkumba Kunambi, anaweza kuwa msaada mkubwa sana wa kuweza kukaza mbele ya afande na hatimaye afande akatetema, mwishowe afunguke baadhi ya mambo. Hakika huku mbele kumenoga sana. Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimba, and within this video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Kesho Yangu series. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda. Unachostahili kuzingatia mpaka sasa ni kuhakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili upate kuelewa zaidi kuhusu prediction review yetu, ila usipobahatika kufanya hivyo, sina hakika kama unaweza kupata raha ya kile kinachofanyiwa prediction hapa. But kwa wale ambao tupo pamoja, muda ni mali, na sasa twende kazi. Prediction ya review yetu ya nne, kama mkuu wa kituo cha polisi akashauriwa na bosi Mr. Wheelchair asimamie upelelezi huo, basi huyu afande kinaweza kumramba, na kama afande atastukiwa, basi James anaweza kutoroka na kukimbilia mbali ili mwisho wake usiwe mbaya. Ila mimi nasema hivi, James, mahabusu inakuita, inataka ikuonje, subiri kitakuramba. Tupilia mbali hayo, binafsi sijapenda Kelvin na Mr. Nyuki kuonesha uoga mbele ya afande, yaani jinsi ambavyo walikuwa wanajiamini na kuwatunisha misuli wakina Kunambi hapo awali na hivi ambavyo wamefanya hapa kituoni, hakika bila bosi Mr. Wheelchair kuweza kuingilia kati ishu ya Kunambi, basi Kelvin na Mr. Nyuki hakika wasingetoboa kupambania kesi hiyo. Lakini pia sijapenda Nel kumsusa Kunambi ambaye alikuwa rafiki yake mzuri hapo awali katika mambo mengi, lakini leo hii anamkana kabisa kama hamjui. Siku kikija kukuramba wewe Neli, wewe utakuja kumkumbuka Kunambi rafiki yako ambaye atakuwa anapeta mjini. Japo nina swali hivi, ni nani aliyehusika na kumtoa Neli kituoni na lengo la kumtoa ni lipi? Asije akawa ni James amemtoa ili kimrambe Neli ama amrambe Neli. Hey, mambo ni mazito bana. Mbali na hayo, nimependa moyo ambao bosi Mr. Wheelchair anauonesha kwa Kelvin na Mr. Nyuki. Hakika matumaini ya Kunambi kuiona kesho yake nzuri yamepatikana na uhakika wa Kunambi kuwa huru ni mkubwa. Swali ni je, Kunambi akisaidiwa atakuja kuwa mwema na kuuacha ubaya wake kwa Kelvin, au ndiyo sikio la kufa alisikii dawa? Then sijavutiwa na afande kudai kuwa hakuna dhamana kwa mtu mwenye kesi ya kuua. Hili jambo limeniweka pending sana, maana kila mwenye kesi lazima awe na dhamana ili kupisha tume ya upelelezi kuchukua nafasi. Finally, ni kuache na swali hivi, unadhani ili James na muuaji wakamatwe ni njia gani itumike kuweza kuwanasa na hatimaye waingizwe gerezani? Drop comment yako hapo chini nami nitakujibu panapo swali na kulike comment yako. Cha msingi tu zingatia kuandika comments ambayo lugha fasaha ya Kiswahili inazingatiwa, maana ukiandika comments ambayo haieleweki, ina misamiati tata, inafutwa mara moja kwa sababu itakuwa haieleweki. Kama unashindwa kuandika Kiswahili fasaha, basi andika hata kwa Kiingereza nami nitakujibu pasipo na shida. After saying so, see you until the next time nitakapokuja hapa na next prediction review against Kesho Yangu series. Ciao.